Wewe unahisi Yanga wana hiyo advantage gani ambayo Yanga watakuwa nayo ama disadvantage gani ambayo Yanga watakuwa nayo dhidi ya Simba kuelekea kwenye mechi hii?
Bo, advantage ya Yanga unatafuta advantage.
Ya Yanga yani kutokana advantage ya Yanga kwenye eneo la ushambuliaji dhidi
Advantage ya Yanga mbele ya Simba.
Yeah. Bo, nani unajua ya nani Yanga kama iko na possession, iko na mpira.
ya Simba ambaye hairuhusu mabao.
Okay? Kwa possession ya Yanga ya mpira ina capacity ya kuingiza goli saa yoyote kwa timu yoyote. Unasikia hata kama unasema unategemea Mayele, no. Faisal anaingiza magoli mingi ya mbali. Anapiga anaingiza. Okay? Kuna wachezaji Aziz Ki anaanza kuingiza magoli. Okay? Hatuwezi tegemea gisi unasema tunategemea Mayele. No, Yanga capacity ya kushambulia iko kubwa sana. Wewe mwenyewe unasema namba ya beki ndio kuna shida. Na kwa ile shida inatokea wapi? Shida inatokea ni kufatana na hii inatoka kusema kwa Champions League ya kusema kama inafaa kukaba.
Kusaidiana kukaba.
Kuna ukiangalia na magoli yenyewe unatoka kusema Yanga anaingizwa ni magoli yenyewe, wakati wanaingia timu inaingiza goli, hatuna watu 6 7 mbele ya goli, tuna watu watatu wane wa beki peke yao, wengine wapo wapi?
Transition
Coach, kwenye mic sogea kidogo.
wanashambulia.
Unasikia? Na njoo ile. Unasikia? Na ile kocha atafanyia kazi, itafanyikiwa kazi kwa kuhisi tukue tena bora zaidi kwa kusema kama wakati hatuna mpira kila mara inafaa tukue watu 6 7 kwa kukaba. Na pale sasa nadhani kama itakuwa nani, itakuwa vizuri.
Na
Na mechi hii mimi nawaambia tunawina mechi.
kuna umegusa eneo la ushambuliaji, umemtaja Aziz Ki, umemtaja Fei. Naamini pia utakuwa umesikia, utakuwa umeliona. Kwenye matumizi ya Aziz Ki na Faisal, kwa picha ya nje na mijadala iliyokuwepo inaonekana kwamba ni ngumu hao watu kucheza kwa pamoja kwa sababu wanainyima team balance, na hicho kwa nasema kwamba timu ikiwa haina mpira inakosa idadi kubwa ya watu kwenda kukaba.
Sio
Hawa wachezaji wawili wao unazungumza, inawezekana kutumika kwa pamoja?
ile ndio mwe mnasema hawawezi kucheza pamoja. No, wanaweza akacheza pamoja. Mpira ni animation. Animation ni namna gani napenda nibebe mpira kwa kushambulia kama niko na mpira, na namna gani naweza kama sina mpira. Ile ni kitu kenye unalazimisha. Unaweza kuchezesha watu wote hata wanafanana 10, ila wale watu wana principe yao na wana maelekezo yenye wanapashwa kufanya. Okay? Unasikia? Wanaweza wakacheza vizuri wote pamoja, hakuna shida. Ile ni watu tu wanasema oh, na matumizi hapo iko vizuri, iko vizuri.
Matumizi yao kwa sasa wewe unaonaje?
Matumizi iko vizuri, ila tunaendelea tu kusema ni kuwa na ile tabia ya kila mtu kupambana, kurudia.
Kupambana.
Unaweza kuwa hauna uwezo wa kuingiza goli leo, ila kama unakaba vizuri unaweza fanya draw. Haupoteze mechi na haukuwa na bahati ya kuingiza leo, haupoteze mechi.
Upoteze mechi.
Si hivi?
Yeah.
Na njoo ile wanaweza wakacheza pamoja.
Ni kweli kocha Nabi alishawahi kukutaka uwe msaidizi wake?
Bo, na mimi nalisikiaka ile.
Ushalisikia na wewe?
Naisha nalisikia me ila no, ile ana watu wanasema hivi wakati Nabi kazi anafanya kazi nzuri, anafanya vizuri, ana akili ya mpira, anajua kusoma mpira na kila kitu. Wakati kazi alikuwa alisha itwa pale, hawezi kusema tena oh, Nabi anaita Zahera wakati nani kazi iko nafanya kazi.
Kazi yupo.
No, na mimi nalisikiaka ile mechi, ile sio problem ya nani ya kusema kama Zahera aliitwa na Nabi au nini. No, sio problem. Niko Yanga. Msimu unaopita kila siku nasumulia na coach, tunasumulia, tunafanya na hata na mheshimiwa Msola. Kila mara mechi inamalizika, ananipigia simu, tunasumulia, ulionaje? Ulimwambia kazi, ulimwambia Nabi, tulisumulia na Nabi, naye mheshimiwa Msola ananiambia na hata naye nalisumulia na Nabi, aliniambia mlisumulia hivi na hivi na hivi. Unasikia problem sio ya Zahera alipaswa kuwa Nabi,
Bana bana
faida yake ni nini?
experience ya Zahera kulijua soka la Afrika, watu wanamtaka kwenye benchi
Experience ya Zahera si iko? Experience ya Zahera sana anasumulia na kazi kila na Nabi kila mara.
kila mara.
Si tofauti ni wapi? Tofauti iko pa, hakuna tofauti.
Haya, mmesikia jamani. Mzee Utopolo.